Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambao umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji na msikilizaji ambaye umepata tena neema na kibali machoni pa Bwana kuweza kufika tena mwaka huu 2025. Lakini moja kwa moja msikilizaji na mtazamaji, bado Mungu amezidi kusema nami na kile anachosema nami basi moja kwa moja ananiagiza nipate kusema nawe ili upate kujua nini kitu kikupasacho kutenda na kadhalika, vile vile ujue mawazo ya Mungu na mawazo ya wanadamu ni namna gani Mungu anayapima na kuyaona mawazo wanaoyawaza wanadamu ni mabaya tu siku zote. Na hapa moja kwa moja unaponiona nimeweza kutanguliza kwamba Mungu anayo mawazo juu ya watu wake na wanadamu pia nao huwa wana mawazo, lakini mawazo ya Mungu siku zote yanatuwazia yaliyo mema, lakini pale ambapo inamlazimu kuamua maamuzi magumu, huwa basi anakupa mawazo ya kile alichoamua juu ya huyu mwanadamu anayewaza mabaya. Sasa moja kwa moja nichukue nafasi hii kumkaribisha Roho Mtakatifu ambaye ndiye atakayekuwa mnenaji na msemaji kupitia kipindi hichi cha chaneli hii ya Yerusalemu TV, nikiamini ya kwamba Roho wa Mungu atakushuhudiza juu ya kile ambacho ametaka tukieleze kwa kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu kwa namna ya yale ambayo yameujaza moyo wa Mungu. Basi na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema na kibali hichi ambacho umenijalia mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia vipindi mbalimbali vya ujumbe wako Mungu ambao umekuwa ukinipatia siku kwa siku, miezi kwa miezi, nyakati kwa nyakati na miaka kwa miaka. Asante kwa maana ninaamini umekuwa na kusudi naye kuweza tena kumfikisha siku kama hii na mwezi kama huu na mwaka huu mpya tena, na ili azidi kuendelea kutambua yale ambayo Mungu bado unayawaza kwa ajili ya nyakati hizi tulizo nazo. Ninakushukuru kwa maana Roho Mtakatifu unaenda kutumia akili yangu, kinywa changu na ufahamu wangu, maana mimi sijui kunena kama wewe ujuavyo. Wewe wajua kunena, na umesema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha, nitakuonyesha njia, nitakushauri na jicho langu tazama. Naomba unifundishe na umfundishe na mtazamaji na njia ambayo unataka tuiende na ushauri wa hiyo njia ambayo tunapaswa tuende. Nimeomba haya nikiamini ya kwamba imekwisha kuwa. Amina. Basi bila kupoteza muda, ningependa tu utambue ya kwamba hii ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2025. Mungu ameweza tena kunena na mimi na kuhusiana hasa na swala la uchaguzi ambao unatarajia kufanyika mwaka huu 2025 ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo kichwa cha somo ambacho kimebeba ujumbe kwa habari ya uchaguzi, tutaona kwamba ni namna gani Mungu anachunguza moyo na kutambua kwamba mbinu zipi ambazo wanasiasa wanazitumia kwa lengo la kufanikisha matakwa yao na sio matakwa ya Mungu.
Kwa hiyo moja kwa moja kichwa cha somo kinasema mbinu za kiroho zinazotumika na wanasiasa kwa kutumia wachungaji ili kuhamasisha wawachague. Kwa hiyo moja kwa moja katika nchi hii Mungu ameliona jambo hili na akasema hii ni mbinu ambayo ni ya kiroho. Kwa watu walio mwilini, mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya roho, na mambo ya mwili hutambulikana kwa jinsi ya mwili. Kwa alipotaka kunielekeza haya au alipotaka na wewe uyaelewe haya, ni ili utoke katika fikra za kimwili na uingie katika kufikiri mambo ya kiroho, ili ujue wanaoyatenda ni ya kiroho, na tayari wanajua ili wafanikishe adhma ya matakwa yao, basi ni watumishi gani ambao wanaweza wakawatumia kuweza kuwashawishi waumini wao ili waweze kuwachagua, hata ikiwa kwamba ni chaguo la Mungu ama sio chaguo la Mungu, lakini watakuwa na ulazima wa kujikuta wamechagua hata wale ambao sio chaguo la Mungu, kwa sababu ya mbinu ambazo wanasiasa hawa wa nchi ya Tanzania ambao wameitumia kwa lengo la kupata watu watakaoweza kuwapigia kampeni, na kama sio kampeni, kuwahamasisha waumini ili waweze kuwachagua. Basi moja kwa moja neno hili likafika kwangu sawa sawa na Mungu alivyouona moyo wa watu, ili hali wengine wakiona ni ya kawaida na wakiona kama kana kwamba wanafika kwenye nyumba za ibada kwa lengo jema, lakini kwa namna nyingine ni kujikuta baadhi ya watumishi, nazungumza wa kweli, maana kuna wa upande wao na kuna wa upande wa Mungu. Ona hao upande wa Mungu nao wamejikuta wamechanganywa na hawa ambao ni wa upande wao. Basi wanapokuwa wametumiwa kwa hali hii ambayo nitaielezea, basi inakuwa tu rahisi hata wale waliowekwa na Mungu kweli kujikuta na wao wameingia kwenye mtego huu, na kwa kujikuta hata badala ya wao kutoa ni maamuzi gani Mungu ameamua wayafuate kama wananchi, kama wanasiasa ama kama watu wanaogombania nyadhifa mbalimbali, basi wamejikuta wanatekeleza ya mawazo ya moyo wa wanadamu na sio kuwahamasisha waweze kutimiza haki yote kwa wale ambao wanagombea nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo cha kwanza Mungu alichoona wanakitenda na ni mbinu walioiona inawafaa ni kuangalia ni wapi kuna wachungaji wenye waumini wengi, na wakishatambua wanatumwa mtu kama mwakilishi wa rais, na lengo la huyo mtu kutumwa, kibinadamu wengine wanaweza wakaona tu ni amehudhuria ibada, lakini kabla ya chaguzi watu hao hawawezi kuwaona katika majukwaa ya nyumba za ibada au katika madhabahu za nyumba za ibada, bali unawaona kwa kiwango kikubwa sana nyakati hizi ambazo wanakaribia uchaguzi.
Kwa watatumwa baadhi ya wanasiasa, na kwa lengo la kuwatuma ni na kuhudhuria katika ibada, huku utambue kwamba kuna ambacho wanaambatanishwa na fedha, na hii fedha wakidai kwamba ni sadaka, kumbe wanaongwa. Mungu ndivyo alivyonieleza kwamba wanaongwa, au kwa lugha nyingine wananunuliwa, na wanapopokea Mungu amenihabarisha kuwa watumishi hao hawana tofauti na Esau aliyeuza mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja tambua ya kwamba wale watumishi ambao wamekuwa wakifuatwa na wanasiasa, hasa baadhi wengine wa chama tawala katika taifa la Tanzania, wametumwa na wengine wanaamua kabisa ili waende kwa lengo la kuonyesha kwamba wako upande wa hao waumini na wako upande wa hao watumishi, lakini wanajua ni faida gani wanaoipata baada ya hicho kitita ambacho watakachopewa. Na tumeona na Mungu ameyaona na akanihabarisha nikupe taarifa hii. Mtumishi yoyote unayemwakilisha Mungu hapa chini duniani na umejikuta katika hali ya kutembelewa sana kwa hizi nyakati za uchaguzi na wanasiasa, na kwa lengo lao wanafika ili waweze kukurubuni kwa chochote kitu, ujikute unauza haki ya mzaliwa wa kwanza ambao unatakiwa utetee haki kwa niaba ya Mungu. Inasikitisha sana na inaumiza sana na imeumiza moyo wa Mungu. Na katika kuumiza moyo wa Mungu kuna mambo Mungu ameazimia kuyatenda kwenye hii nchi, sio mema. Nimeshajaribu kuzungumza sana kwamba uchaguzi utakuwaje, sio wa huru na wala sio wa haki. Na kwa kuwa sio uhuru wala wa haki, nimeeleza kwamba katika njia ya haki pana uhai, wala hapana mauti katika mapito yake. Lakini pale ambapo haki inakosekana, basi ni kufikia kiwango kikubwa cha kupotelewa na hawa viongozi ambao hawataki haki. Na hivyo Mungu akanijuza kwamba watumishi ambao wanapelekewa fedha hizi kama kudai kwamba ni sadaka, lakini kumbe wanaongwa, na huku ni kama wananunuliwa, kwa wanakuwa sio watumishi tena wa Mungu, bali ni watumishi wao, wanawatumikia. Kwa hiyo ile nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kuhakikisha kwamba wanahamasisha hata waumini wao, kuhakikisha kwamba wanawachagua viongozi ambao wanakuja kuwatimizia matakwa au mahitaji yao kama wananchi, basi wanakuta wanaburuzwa, kujikuta wanachagua chochote. Na hata wakati fedha hizo wanazozitoa kama sadaka, huwa sadaka ina kawaida kwamba hata mkono wako wa kushoto usitambue mkono wa kuume ulichokitoa. Kwa hiyo ni ukiukaji wa sheria za neno la Mungu kwa kutaka kutoa sadaka hizo kwa watumishi hao, ili wengine nao wakiona jambo hilo wajikute wanashawishika na kuwa tayari na kupoteza ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Na kuna watu watakuwa wanauliza, kwani kuuza haki ya mzaliwa wa kwanza ni ipi? Watumishi wa Mungu wameweka kuhakikisha wanafundisha watu kutenda haki, wanafundisha viongozi ambao pia kwa mujibu wa vifungu vitakatifu vya Biblia pia nao ni sehemu ya watu wa Mungu. Lakini pamoja kwamba ni sehemu ya watu wa Mungu, watakuwa na ujasiri gani wa kuwakemea na kuwaonya ili hali tayari wamewanyamazisha kwa vitu ambavyo wanajua kabisa nikishampa tu fedha hii kiasi hichi hawezi kuwa tena na maamuzi ya kuweza kunena kwamba hapa hakujafanyika haki. Kwa hiyo Mungu akanieleza kwamba wanasiasa hawa sio tena watumishi hawa wa dini sio tena wanatumika kwa ajili ya Mungu, wanawatumikia wao wanaowalipa hizo fedha. Na Mungu ameona kwamba ni viongozi ambao wanaopeleka fedha hizo hawatendi haki, hawamtumikii Mungu. Hata ikitokea kuna ukiukwaji wa haki, hawawezi kuwa na ujasiri wa kutoa maoni au mahubiri ya kuwaonya, kwa maana ili ni jambo la rohoni wameweza kulitenda. Hivyo Bwana asema niseme nanyi wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii, hamna tofauti na Yuda aliyemuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Na unaweza ukawa unasema kwamba ni kwa jinsi gani Yuda alimuuza Yesu. Kama ni watumishi kweli mnayemwakilisha Mungu kwa kutimiza haki yote, mnataka kutueleza kwamba mchakato wa uchaguzi wa kwanza kabisa wa serikali za mitaa, mnataka kusema hamkuona yaliyofanyika? Na watumishi ambao mmewekwa kwa ajili ya kuhakikisha mnapaza sauti na kuwafundisha na kuwaelekeza kwa habari ya haki ili kusiwepo na uminyaji na kuondoa haki ya mtu ambaye anatamani afanye uchaguzi na apate kile ambacho anajua baada ya hapo kitamtimizia haki yote. Ina maana yale yote ambayo yamefanyika katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, mwataka kusema hamna macho? Je, hamjayaona? Na bado mkiendelea kupokea na hizo fedha, na huku bado mkiwa mnajua na waumini kuna namna ambavyo wameumizwa. Na hata waumini ni kitu kimoja tu kinachoweza kushangaza, utakuta wanafurahia, lakini huwa mnapata sehemu ipi katika hiyo fedha wanaowapa wachungaji wenu? Yaani ni sehemu ipi ambayo mnapata? Au ndo mnafurahia kwamba kapewa yeye aendelee kuneemeka, aendelee kufanya mambo yake, hata kama anakuambia ni fedha ya ujenzi wa kanisa. Lakini je, wewe unataka kuniambia kwamba kuna manufaa yote unaweza ukawa unayapata? Maana upande mwingine, maana heri mkono uliotoa kuliko mkono uliopokea. Kwa hiyo mnafurahia kwa kuwa ametoa na huwezi kujua ametoa kwa lengo lipi, na ninyi bado mkiendelea kudidimizwa kwa hawa wanaotoa kuonyesha kwamba wako na mchungaji wenu, lakini lengo lao ni ili muendelee kuwachagua na kujikuta hamwezi kutimiziwa haki zenu. Ila Biblia inatuambia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani amewaloga? Huku ni kulogwa, na ni kulogwa kufurahia kwamba huyu anapewa kitu na baada ya hapo hataweza kuweza kueleza ni kwa jinsi gani huku waumini wana maumivu sana kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini watawazimishaje wao watumishi wenye washirika wengi? Watawazimishaje hawa waumini wapelekee kuona kama ni kitu cha kawaida? Basi lazima waionyeshe hiyo sadaka kwa umati wa watu ili waone watu wao wanafaa. Na mwanadamu huwa ni rahisi sana, kile anachokipata kwa huo muda haangalii kesho. Kama amepewa kitenge, yeye anaangalia leo. Akipewa 10,000 anaiona leo, lakini haoni matokeo au haioni kesho ya kizazi chake na ya nchi yake inakuelekea pamoja na hao wachungaji. Kwa hivyo Bwana akasema, niseme nini? Wachungaji kama hawa hawana tofauti na Yuda aliyeuza, kwamba mmeuza ile haki, kwamba hampo katika upande wa Mungu. Mlitakiwa muwe katika upande wa Mungu na kukataa vitu kama hivi. Na hapa tunaona mmeuza haki, maana Mungu ataka haki na Mungu ni haki. Na kama Mungu ataka haki na Mungu ni haki, je, uchaguzi wa serikali za mitaa kulikuwa na haki? Na kama hakukuwa na haki, wanajaribu sasa kwa namna ya kiroho, wako rohoni kwenda kutafuta namna gani ambavyo tunaweza tukanyamazisha zile kelele za watu zilizokuwa zinazungumza uchaguzi huu hujafanyika kuwa wa haki. Kwa watatoa fedha, lakini hiyo fedha umepata shilingi ngapi wewe mshirika, kwa kile wanasiasa walichokileta katika dhehebu, wewe unapata shilingi ngapi? Na hata ukisema kwamba watajenga nyumba ya Bwana ili muweze wewe katika hapo umetoa nawe kitu kipi? Kwa hiyo moja kwa moja huu ni ulaghai, na nikueleze tu kwamba ni ulaghai, udanganyifu mkubwa. Na hapa wakati Mungu alipokuwa akinieleza akaniambia ole ole, akanieleza kabisa ole wachungaji na nabii na mitume walioitia sheria ya neno la Mungu vinywani mwao. Yaani kama ni watumishi wanafanya kwamba wana neno la Mungu katika vinywa vyao, lakini hiyo sheria iliyo ya Mungu iliyo katika vinywa vyao hawaitoi. Wanapima ni neno gani tutalitoa, na tukiwaumiza hao ambao tayari wameshatupa mkate. Kwa hiyo wanaangalia kabisa, hili neno hili hatuwezi kulitoa. Kwa huko ni kujikuta mmeuza haki zenu na mmemsaliti yeye ambaye mnatakiwa mmwakilishi kwa kunena maneno ya haki na kuhamasisha watu waweze kuomba Mungu awape watu sahihi. Kwa unakuta hakuna tena maombi, tayari mmeshajichagulia ambaye ninyi mnaona huyu tutakula naye. Lakini je, hao waumini wanakula nao? Mbona wanabaki na maumivu baada ya uchaguzi? Maana kuna maisha baada ya hayo yote, na ndipo utaona hata mwelekeo wa wanasiasa, Utapungua sana uchaguzi ukishamalizika kuhudhuria kwenye majukwaa. Kwa leo watu wachungaji badala watoe maelekezo Mungu aliyosema wayafate hao wanasiasa, leo wanasiasa wanasimama kwenye majukwaa kuwapa ninyi ushauri. Kati watumishi wa Mungu, mitume na manabii walikuwa wanasema nini Mungu anataka wananchi ama wanataka viongozi wa nchi wawatendee watu wao, lakini wao ndo wanapata ushauri. Na mtakuwa na msemo kwa sababu tayari Mungu amesema meshauza haki. Takuwa na ujasiri upi? Na hapa anatuambia kwamba lakini wanakuwa wanakuwa katika hali ya kuwa wanatambua kabisa hili lililofanyika ni wizi, lakini katika hali ya wizi tunaendaje kunyamazisha? Tuangalie wapi ambapo kuna wachungaji wenye washirika wengi, na huyu mchungaji ambaye ametia sheria ya Mungu katika kinywa chake anapaswa ainene pasipo kuwa na hofu, pasipo kujiuliza, kwa maana hicho ndicho kilichomleta hapa duniani, akitimize kwa niaba ya Mungu. Sasa inapotokea vitu kama hivyo havitendeki, Mungu asema, je, na ninyi wachungaji mmekuwa radhi na wevi, mmekuwa radhi na wasiotenda haki? Na utaniambia mmekuwa radhi kwa namna ipi? Soma Zaburi 50 ule mstari wa 16. Asema, bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu? Mchungaji, una nini kutangaza sheria ya Mungu katika nyumba yake? Ili hali mstari wa 18 anasema, ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye. Ulipowaona wanasiasa ambao katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mtaa ulikuwa radhi nao. Na maana leo ni kama mtu anaendelea kusapoti uovu, na Mungu huwa ni Mungu wa kweli. Kwa pale mnapokuwa mnaamua kuwa radhi na wezi, na maana moja kwa moja mmeamua kufanya mambo ya aibu ya kuweza kushirikiana na waovu, na ili hali Mungu asema tokeni kati yao mkatengwe nao, wala msiguse vitu vyao. Lakini ni vitu vingapi mmegusa? Ni fedha ngapi wachungaji mmepewa? Inasikitisha sana, na ninazungumza hayo kwa huzuni, kwa sababu yanaokuja 2025 katika taifa la Tanzania yanahuzunisha. Vifo vitakuwa ambavyo wengi watajiuliza kulikoni, mbona haya? Ni kwa sababu hata kanisa limeacha wajibu wake. Kanisa leo imekuta ndo linaongozwa na hawa wanasiasa ambao wao kanisa ndo litakuwa litoe mwongozo wa neno la Mungu linasemaje kwao. Lakini leo ndo wamekuwa radhi na wezi. Leo wamekuwa radhi na watu ambao wanajua hapa haijafanyika haki. Inasikitisha na inahuzunisha sana. Na mmehuzunisha moyo wa Mungu, watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, mnaosema mnatumia jina la Yesu kama kivuli cha kuwanufaisha. Mapigo yatakayowapata ni makubwa sana. Tafakarini njia zenu, mwaze upya, maana yale ambayo yameujaza moyo wa Mungu si mema kwenu, kwa sababu hata ninyi hamjawaza yaliyo mema. Wanasiasa pia hamjawaza yaliyo mema, bali yaliyo maovu. Na mkajua kabisa hapa tuende kwenye vyanzo vya hizi taasisi za kidini na hasa zenye watu wengi.
Na huko ni vigezo tu vya kujifunika, lakini tayari mmeshafanya maamuzi ya kwamba ninyi mtashinda, iwe Mungu anataka ama Mungu hataki. Sikio la kufa huwa halisikii dawa, ila aonywe mara nyingi akashupaza shingo yake, mara huvunjika ghafla na wala hatapata. Na ililia Tanzania, na ililia hata viongozi ambao watajikuta wanaingia tu kichwa kichwa na kutangazwa, hata wengine kudai kwamba tumepita bila kupingwa. Hakuna amani kwa wao, hakuna amani kwa wao. Ni misiba tu, ni majonzi tu, ni masikitiko tu. Hata kama rais wa nchi ya Tanzania unanisikiliza, unatamani kuishi, unatamani hata kula hata hayo matunda tu uliweza kuyapata katika hii miaka uliokuwa katika hii nafasi ya uchaguzi ambao Mungu alikupa akiwa amekuweka katika mizani yake, na akapima na kuona kwamba hajabala huja balance, bora uachie ngazi, kwa maana nayo yaona kwako yanasikitisha, yanasikitisha. Kwa hiyo ikikufaa ujumbe huu ukaupata, ukautendea kazi, utendee kazi. Ukiamua kupuuza, we puuza, lakini kuna siku maneno haya Watanzania hawa na wengine ambao watashuhudia kitakachokupata watalia sana na kuomboleza, na watasema laiti tungalijua. Kwa nataka niwaambie wachungaji mlioacha kuihubiri kweli ya Mungu, wachungaji mlionunuliwa mkamsaliti Yesu kwa kutokuhakikisha mnawaambia waovu hatutakuwa radhi nani, hatutaweza kukubaliana na uovu. Ina maana ukikubaliana na muovu nawe ni muovu, lakini ukiwa kinyume na muovu, mwingi hamtaki kwamba tukabiliane na hatari yoyote na wanasiasa, tukabiliane yote na hatari na nchi. Lakini penye kweli ni kweli na penye uongo ni uongo, ila siku ya hukumu mtatoa hesabu ni kwa jinsi gani ambavyo mliweza kuwanyima hata wananchi haki ya kuweza kuwachagua wale ambao Mungu yamkini kwa namna moja ama nyingine angepata nafasi katika mioyo ya wachungaji hao, akaweza kuweka maelekezo ndani ya mioyo yao, wakayapata na kuwaelekeza, basi mngejua uchaguzi wa Mungu ni upi kwa rais ambaye anamfaa Mungu na angewafaa pia nyie wa Tanzania na waumini wa madhehebu, hasa yale ambao watumishi wenu wanasema kanisa letu limejaa, lina watu wengi. Naishia ujumbe huu kwa hitimisho hili la Warumi 1:32 kwa wachungaji, ikisema, ambao wakijua sana hukumu. Mnajua kabisa neno la Mungu limebeba hukumu kwenu, msipoweza kulitendea, kulisema vile vile linavyotakiwa kulinena. Mnajua sana hukumu ya haki ya Mungu. Watu watendao, anasema mkijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendao hayo yasiyo haki wamestahili mauti. Wanaotenda hayo wala si hivyo tu, bali na wanaokubaliana na wanaoyatenda. Kwa nanyi mmekubaliana, mmekuwa radhi, mmesupport, mmeunga mmeunga mkono uovu na hamna ujasiri wowote, maana tayari mmeshakula vya kwao, mtavitapika. Kwa hiyo nawaeleza kabisa, mnajua haki na hukumu ya Mungu kwamba watu wasiotenda haki, nimeweza kusema kwamba katika njia ya haki pana uhai. Ina maana ninyi ndio mlitakiwa msimame ili kuwaambia watende haki, waendelee kuwa na uhai, hasa chama tawala, lakini hamjataka. Kwa ina maana damu ya watu wao itakuwa juu yenu, na ninyi kadhalika damu yenu itakuwa juu ya vichwa vyenu, maana hamkusimama katika kusema ile kweli, bali mlitaka kuumiza moyo wa Mungu kwa chakula, mkate wa siku moja. Lakini tambua ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote ambacho mtakipanda kwa wale washirika kwa kuwahamasisha wawachague watu ambao ninyi mmekuwa radhi na watu waovu na wezi, chochote mlichopanda ndani ya watu wao na wakakiamini na kukipokea, ndicho mtakachokivuna, asema Bwana wa majeshi.